Leo nitakutajia udhaifu utakaoharibu maisha yako ya sasa na yajayo. Kwanza ni kuamini watu haraka. Dunia imebadilika na watu wamebadilika. Kuwa makini sana na watu unaowapa nafasi ya kuwa na mahusiano nao. Kuwa makini kwenye biashara. Jipe muda wa kutosha kujiridhisha kabla ya kumwamini na kumpa mtu moyo wako, mali au fedha zako. Pili ni huruma kupita kiasi. Kila mwenye shida unataka kumsaidia. Kila anayekuomba pesa unampa. Uko tayari hata kukopa ili umpe aliyekuomba. Ukiwa na huruma kupitiliza, watu watakutumia vibaya. Wakipata shida wanajua upo utatatua. Hawajishughulishi, wanakusubiri tu wewe. Tatu ni kuweka mambo yako wazi. Huna siri, unatangaza mpaka udhaifu wako. Mwisho watu wanakutumia vibaya na kukudhuru. Jifunze kuwa na maisha private, ili wasiohusika na maisha yako binafsi wao wasiweze kujua mambo ambayo yanayokuhusu wewe private. Usikubali kila mtu aweze kuona chozi lako. Nne ni kutaka kupendwa na kila mtu. Wewe sio pesa kila mtu akupende. Ukitaka kupendwa na kila mtu, utapaswa kufanya mambo ambayo wao watataka uyafanye, na hapo ndipo utakapoanza kupoteza dira na kuendeshwa na mawazo yao. Na mwisho ni kutaka kumridhisha kila mtu. Kuna watu ambao hawajaridhika na jinsi Mungu alivyowaumba. Wewe ni nani hata kumridhisha kila mtu? Usipoteze nguvu zako na kupoteza malengo yako kisha unataka kumridhisha kila mtu. Tenda wema, lakini si kila mtu ana shukrani